MVP, half man, half amazing. Lil Ommy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni Lil Ommy Podcast. The Little Omi Podcast. Turn it up loud.
Sasa nakupa exclusive ambao ni chafu na ni mbaya zaidi.
Mm.
Tulikuja kuongeza vile vipande Dar es Salaam hapa.
Mhm.
Asubuhi yake baada ya siku ya pili kumaliza album, jamaa akanipigia simu akaniambia bwana Mopao, vipande na mimi nishamuita Scan hapa kuna vitu vipande tuviongeze kwa sababu kule tulikosa muda haraka haraka.
Mm. Mhm.
Kwa akasema hapana, kuna vipande tuviongeze.
Mhm.
Eh bana, niambia hivyo nani? Platnumz.
Mm.
Tuongeze vipande. Eh bana, tuviongeze vipande. Ah, kwa hiyo kumbuka bajeti yangu mimi nishalipa kule na timu yangu nishalipa kule, nishamalizana na bwana Campos.
Ushamaliza. South Africa, Justin Campos. Yeah.
Unajua alichoniambia?
Mhm.
Akaniambia bwana Mopao, bwana inabidi tuongeze vipande. Tunafanyaje? Ah, kama mimi mkubwa hata sijui ona shauri tunafanyaje. Ukumbuke swala la kuongeza vipande akishaniambia hivyo maana yake unajua tunawaza nini?
Tunaingizaje sasa mkwanja? Kuna pesa zinatakiwa.
Stoleke mkubwa na maseti yake si unajua?
Mm. Mhm.
Ah.
Na inabidi hivyo vipande vinavyoongezwa vimatch na vile vya South Africa.
Haraka vile kule. Eh bana uzani.
By the way, nimepata nafasi ya kuliona chupa, tuliongelea kidogo.
Sasa lile chupa ulioliona ni robo chupa, chupa limebadilika sio lile kufikia jana.
Mm. Nimeliona lile ambalo umeongezea vipande sasa.
Acha. We, wale kweli.
Ewa,
Tana basi.
Lile la vipande lile.
Sasa mzee wangu.
Wewe si umeona kuna miti ile?
Sasa
Umemwona yule modo yule? Umeona watu walivyokula full black zile?
ndio.
Umeona makoti ya jeans yale?
Sasa mambo yalivyobadilika.
Umenielewa sasa? Mm.
Yule mwana mmoja akani basi haina shida bwana Mopao. Nitakupiga, ngoja nimcheki director ninayemuona sawa.
Mm.
Akamcheki Hanscana.
Yeah.
Kipindi anamcheki Hanscana hakunishirikisha wala hakuniambia.
Mm.
Ukitaka ujue huyu mwana ni loyal sana. Hakunishirikisha wala hakuniambia. Video ni ya kwangu.
Mhm.
Ni yangu mimi, kumbuke, featuring yeye.
Mm.
Shughuli ni ya kwangu mimi na timu yangu huku.
Nyie mnajua mmeshamaliza video South Africa huko, tulitoe chupa.
Hakunishirikisha, hakuniambia.
Mm.
Na akashajua kwamba nikimwambia Mopao hapa nitamchanganya.
Mm.
Sababu nishashoot na nini. Yaani mwamba hapendi vitu rahisi. Yaani kuna vitu vingi najifunza kupitia kwake. Akaniambia nitakupigia. Kufika asubuhi saa 4 kesho yake ashampigia Hanscana, ashakutana na kila kitu. Na bajeti ya kuongeza vipande tu ilikuwa ni kama $6,000 hivi.
Milioni 12 3 hapo.
$6,000 7,000. $6,000 7,000, no, $7,000 na kitu.
Eh bana, 14 5 fulani.
Akamuita, akaongea naye, wakapanga vipande kadhaa tu kama seti mbili tu. Lakini maseti yalikuwa ni ya kinyama kama, yani ni noma watu walioshiriki.
Nimeona lile dude, tutaliongelea baadaye likitoka ya.
Kwa hivyo akunipigia. Kesho yake bwana Hanscana ananipigia simu.
Mm.
Eh bana, unahitajika ushoot kesho asubuhi saa 2.
Wewe unapewa location tu.
Nikampigia mimi simu. Mkurugenzi vipi bwana Hanscana kanipigia. Sasa inakuwaje? Kama nishamaliza vitu vyote. Sasa ashakupigia, beba nguo zako tu.
Biashara imeisha.
Kipindi niko location sasa.
Mhm.
Nimefika hapa, kufika kaka nakuta seti na vila kitu kiko sawa. Yaani mimi nimefikia kushoot, nimeshoot dakika 40 tu.
Kila kitu kiko ready.
Na sio seti zake Diamond, ni seti zangu mimi, yani kanitengenezea kila kitu, nimeongezewa vipande mimi, sio yeye na mimi na yeye tulishoot seti ya mwisho ambayo ni kesho yake tena.
Mm. Sio na yeye kwamba ataonekana kwenye hivyo. Mm.
Ila seti zile tatu zilikuwa za kwangu, kaniongezea yeye mwana. Dola 7,500, 14 hivi fulani ya moto. Clown fulani hivi. Ah, nikamuita Hanscana pembeni, nikamwambia, inakuwaje sasa mzee wangu? Na mimi inabidi sasa, bana, sasa mbona Hanscana aniulizi?
Mm.
Mitonyo.
Sio tumalize kushoot video hapa.
Tukasumbuana. Kabisa sasa ni Askana, njoo pembeni kwanza.
Hanscana vipi? Ongea Hanscana.
Imekuwaje mbona unafanya kwa bashasha sana?
Mm.
Au ni ile ile CD Mlima City imekueusha?
Mm. Mm.
Unanitazama tofauti. Una mipango gani kaka?
Mhm.
Hanscana akaniambia bwana, kwani hujui? Kama sijui chochote, mimi nishamalizana na mkurugenzi. Umemalizana na mkurugenzi kivipi?
Mm. How yani kilode.
How?
Wa Nigeria wanasema kilode.
Kila
Yani kama wanashangaa yani. How yani?
akaniambia, kwani hajakushirikisha?
Mhm.
Kama hajanishirikisha, Unajua Hanscana alichojibu kama haya, hakutaka kukutia stress. Tajiri sio shida zake hizo.
Yeah.
Lakini unajua bajeti? Kama sijui. Hanscana kunitoa pembeni. Bajeti hii hapa nilimtumia boss na alishanimaliza tangu jana.
Imeisha.
Na yeye hakuniambia hiyo mitikasi. Sasa hebu nikuulize wewe, unataka nini tena? Sawa, Mopao labda ningeweza kufanya hizo payments fresh. Lakini hiyo tunazungumzia kiwanja iko.
Ni investment nyingine hiyo.
Ambao Nasibu kikweli achukue hata senti 10.
Video tayari ishakamilika, kumbuka South Africa.
Ishakamilika. Achukue hata senti 10.
Justin Campos kishatuma tayari file zote.
Ila mwamba anataka yani hiyo.
Iende kwa level hiyo.
Sasa wewe ndio unaniambia Nasibu ana shida gani? Hela nayo, everything is fine. Yona ana mavitu mengi. Lakini still unaona narudi kuambia hajawahi kuchukulia vitu poa.
Poa. Yeah.
Hachukulii mazoea. Hajawahi kuchoka kijiti chake, lakini pia sio limbukeni wa pesa au maarufu. Wakati lakini pia ni mwana, ni ana roho ya ajabu sana. Yaani mimi namjua Nasibu kama ana roho nzuri. Nilisema juzi kwa mtu fulani.
Nakumbuka hata ile speech yenu ile.
Unakumbuka nilikwambia, nilisema si ndio?
Hadi ile mnashare magari ile.
Ana roho ya ajabu sana. Nimeshagonga gari yake mara mbili kama unakumbuka.
Na ile mnashare magari, umegonga gari mzee.
Mara mbili. Hajawahi kuniambia nilipe. Lakini sikia hii story nakupa hapa. Achana na mengine ambayo behind huyajui. Lakini hiyo tulivyoenda SA pia kuna story moja nyingine ambayo very touchable. Nina pellet zangu za, kuna hii moja lakini kuna pellet sijazivaa bado. Lakini nilizivaa Mlima City siku kwa show. Ni za diamonds kabisa, za Real Diamond amenunulia mchezo.
Real diamond.
Alinunulia kama $2,000 hivi, lakini pellet. Ni kama
Barnaba ingia kwenye haya madude.
na nilivyoingia naye akaniambia Mopao inabidi tuache kuvaa fake sasa hivi mzee. Ndio akaniingiza duka moja tuko pale kina Ricardo na bana, unaona vitu kama hivi bwana. Bana Mopao hebu nione nazo kama ni tano, sio issue. Kwa sababu Mopao tunapoelekea inabidi ndio
Sio tena ukipita kwenye mashine zile ma airport kelele nyingi.
kili kili. Sasa kipindi tunachagua chagua pale naye ananunua vitu, alinunua vitu fulani kama milioni 20 30. Akaambia bwana Mopao sasa inabidi upate naye pellet, si ndio? Achagua, nikachagua mwomba akaclear pale.
Wow.
So a small gifted ambazo ninazo siwezi kuzisahau. Namna ambavyo jamaa ameamua kunibeba, treatment ambayo amenipa na investment ambayo yani unajua mimi investment sio tu hizi hela nazungumza.
Treatment. Investment. Na hapo pia ieleweke, kwa sababu siku ile wakati inafanyika album launch pale Mlimani City, we sio msanii wa WCB.
Muda wake ndio nilikuwa naendekea hapo. Na muda wake wote anaotoa na vitu vyote hivi anavyonifanyia, sio kama anategemea pasenti yoyote. Mimi ni Wasafi, na alisema pale watu walisikia na mlisikia. Hamna chochote anachukua kwangu. Ni ile kwamba Mopao twende. Nani anafanya hivyo? Kwa hiyo kiukweli tujifunze kushukuru. Nashukuru na kila sababu. Kuna watu unajua people that make too much noise. Kuna watu sasa wameanza kuwa chawa, wameanza kuwa nini? Hapana. You guys tujifunze kushukuru.
Very true.
Tusichukulie mambo poa. Biashara yangu nayo ukumbuke ni hii.
Moja tu.
Ameamua kuchukua nyanya zake. Wote tuna magenge.
Ni muziki.
Yaani amechukua nyanya, yeye ana genge, mimi na genge. Ila anachukua nyanya zake anapunguzia kwangu. Ili genge langu mimi lifanyie lineemeke. Au nisimshukuru? I've been again for so long.
18 years, man.
18 years. Nimeshafanya mambo mengi, lakini ukubwa ambao jamaa amenipatia, sehemu ambayo amenipeleka kwenye less than a week.
Na hiyo ni less than a week, unajua. Tunazungumza yani hata wiki haijakata hiyo.
Unajua mimi nimetokea THT.
Yeah.
Baba yangu ni Ruge Mutahaba.
Yeah.
Ni mzee ambaye amepambana na mimi kuhakikisha Barnaba anasimama kwenye mainstream, wa Tanzania wanamjua. Leo hayupo. Lakini hata marehemu Ruge alikuwa anatuambia ukisaidiwa saidia wenzio. Ndio maana Ruge alikuwa anachukua nyimbo zetu sisi, ananiambia Barnaba mpe nyimbo Ruby, mpe nyimbo fulani, kwa sababu Ruge alikuwa anaamini kwenye kutoa. Nadhani ndio same same Diamond anafanya sasa.
Njia zile.
Zile, yani unaona Diamond kutoa sio hela. Mimi siangalie hela, ni muda wake, kitendo cha muda wake kukaa, Barnaba twende hivi, twende hivi, pita hapa, tutafanya hivi.
Vikao zaidi ya 7.
Vikao wewe unajua au mimi tumekuja mara ngapi pale, piga sana meeting pale, twende turudi pale, mpaka kuna muda na mimi nikaonekana kama nipewe mic sasa nitakuwa mtangazaji.
Hatari.
Lakini pia namna ambavyo nimekuwa msikilizaji, kuheshimu mawazo, huyu ni msanii vibaya mno.
Lakini impact unaiona leo. Sasa hivi unaelewa.
Unaniambia nini tena?
Ukiona matembezi yangu, ukiona strategic namna ambavyo mfumo mambo yashabadilika.
Vitu vimechange, man.
Namba za shows, tunazungumzia bei, kila kitu kimebadilika.
Kimebadilika. Ni Barnaba mpya to the global scale mzee, na Ziiki Media hapa.
Kwa hiyo ni Mopao on top kweli kweli, ya mkubwa. Haya.
Imewachukua miaka 18 kufanya ngoma yenu, kolabo yenu ya Hadithi.
Sure.
Wakati inatakiwa itoke Kamwambie, alitueleza siku ile pale ilitakiwa ufanye, lakini haukuifanya. Na mambo mawili. Kwa nini haukuweza kuingia kwenye ile ngoma ya Kamwambie? Yeye alieleza kwamba pengine ile ilikuwa ni nafasi ya yeye kusikika, labda ungeingia kwenye ile collab asingeweza kusikika.
Sigezi, kweli.
Ni kitu kizuri, ni tafsiri nzuri kwa upande wake. Kwako kulikuwa kuna ubizi kama ambavyo labda imekuwa kwa Harmonize kama ambavyo ulielezea, au kulikuwa kuna sababu zipi za kuto kuingia kwenye ile ngoma yake, tusu lake, visa yake akamwambie, na kwa nini imechukua miaka 18?
Nadhani mimi nitakiwa niingie kwenye Kamwambie, lakini nadhani kipindi analetea Kamwambie Nasibu, mimi nilikuwa tayari nimetoa Njia Panda na ndo nilikuwa niko kwenye show za Mamis.
Oh yeah. Ya moto.
Baya mno.
Njia Panda limebasti.
Lakini kipindi analetea ana kama few days pia zimebaki, I release ile ngoma.
Kama ambavyo imekuwa huko.
Lakini sasa pia na Bob Junior akawa amemwambia bwana iende. Hatuna muda, iende. Kwa hiyo imeenda, lakini pia nadhani kipindi ananiletea na mimi ndo nikaa niko tight kwenye mishemishe zingine.
Yeah.
Nimeingia huko, nimetokea huko, na nadhani Kamwambia ilikuja, aweza mimi ilikuja kwa kipindi ananiletea Nasibu, tayari ilikuwa nyimbo ambayo ishaanza kusikika mtaani. Watu unajua zamani nyimbo tunasikizana kwenye magari nini hivyo.
Ina hit mtaani. Ina hit mtaani pale.
Na kama alivyoisema, kila kitu mimi naamini ni mipango na kila kitu kina sababu. Huenda na mimi sikupata bahati ya kuingia kwa sababu labda ilikuwa kama alivyosema ilitakiwa haondoke yeye mwenyewe kama Nasibu.
Yeah.
Lakini pia in second way kwa sababu na mimi labda ilinikuta kwenye muda ambao mimi nilitaka tufanye, nadhani na wao waliona wacha wa release. Wakawa wameitoa. Lakini second way mimi naamini tu kila kitu kina right time. Why 18 tumedelay hatukufanya hapo tena?
Yeah.
Kwa sababu maisha ya muziki ya Barnaba yalibadilika, maisha ya Nasibu ya muziki yalibadilika. Na kama unavyojua vijiti havifanani.
Yeah.
Akapata nafasi akaenda mbali zaidi. Na mimi sikuwahi kurudi kutamani kufanya nyepesi kwake yeye na mimi.
Yes.
Na nadhani hata Nasibu hakuwahi kutamani tufanye nyepesi kwa yeye, mimi na yeye, kwa kubwa huo ambao tuliwahi kutamani hapo mwanzo.
Iwe kwa ukubwa huo huo. Yeah.
Kwa nadhani hiyo ndio ilikuwa sababu pekee kubwa pia. Yes.
Oh yeah, I like that. Mimi nimeipenda hiyo. Nataka pia nirudi hapo hapo. Ile siku ambapo ilitakiwa uingie Mlimani City, ni kama vile ulikuwa kama unatushtua kidogo kwenye Instagram. Ulipost picha za Koffi Olomide. Alafu ukaandika kwamba I'm still thinking I don't know what to wear at Mlimani City. Na ukiswipe tena mbele unakutana na Koffi Olomide amevaa sketi, ukirudi tena pale nyuma kwenye kuswipe kavaa mabwanga fulani hivi nini. Lakini siku event nimekuona umekula beauty tu fulani hivi imenyoka. Hizi sketi kwa nini ziliondoka? Na wewe pia ushawahi kuvaa sketi by the way before?
Na mimi ndio Mopao masketi.
Ehe.
Yaani mimi ndio mfalme wa masketi. Na nadhani nitazivaa sana hapa karibuni.
Oh yeah.
Sikuzivaa pia nadhani event ilikuwa haihitaji kituko chochote. Ukumbuke tuna celebrate miaka 18 ya Mopao on top. Kwa nadhani alama ya sketi ingeweza kuharibu tukio
Kwa sababu hii uliposti kabla ya kwenda kwenye event.
kabla, lakini pia kujaribu kuhamasisha watu kuzingatia color.
Yes.
Kama unaona hapo nilisema color ni gold na black.
Yes, lazima izingatiwe hiyo.
Lakini pia tusahau tukio langu liliendana pia na kitu kinaitwa fashion. Watu walikisoma check red carpet pale, nadhani ulikuwepo pale.
Very true. Watu ilikuwa hatari sana.
Watu walipinduka sana pale, kina Noel walikuwa pale, kina Martin Kadinda. Kuna nadhani mimi nashukuru pia tukio langu la LSD limeweza kukutanisha watu wengi tofauti on different angles.
Yeah.
Bongo movie, watu wa fashion, ma artist, producers. Kwa hiyo nadhani niliweka hiyo pia kuonesha kama tuna celebrate miaka 18 ya Mopao on top kwenye muziki, lakini pia muziki unaendana na fashion na movie vile vile.
Yep.
Ndio maana tuligusa hiyo sehemu kwa ni kama kwa ala tu kwamba you guys ruhusa kuja kujimwaga unavyoweza, lakini mzingatia tu color.
Very true. I like that. Nataka tena nirudi hapo hapo katika hizi ngoma ambazo zipo kwenye album. What is your favorite song like right now currently? 'Cause mimi bado sijaamua kutaja wimbo wangu pendwa, ingawa nazijua baadhi. Kwa sababu kila siku ni kama vile nikisikiliza wimbo huu, jana nilikuwa pendwa au saa chache pendwa ilikuwa ngoma fulani, baada ya muda nabadilisha tena mawazo. Kwako wewe wakati mnaanza kuandaa album mpaka inakamilika mpaka inakuja inatoka, wimbo upi pendwa kwako?
Hauwezi amini mimi kikweli nyimbo
At least unaweza kanitajia hata mbili tatu pia sio mbaya.
mimi kusema kweli zote kwangu ni pendwa kwa sababu
Lakini kuna zile favorite.
zile favorite kusema kweli Hadithi ni namba 1.
Oh yeah.
Sababu ni nyimbo yangu ambayo ina historia kubwa sana. Mimi na Nasibu. Namba 2 naipenda nyimbo yangu mimi na JUX.
JUX, yeah.
Namba 3 I love Cheketua.
Oh yeah.
Sana mimi na Alikiba kwa sababu hizo nyimbo zote nilizifanya kwenye ukubwa na napenda aina ya muziki ndio maana kwamba nazipenda. Napenda nyimbo yangu mimi na Malomboso. Fine.
Mbosso Khan.
Napenda nyimbo yangu mimi na MARIOO, Remy. Napenda nyimbo yangu na Joel Lwaga Sayuni.
Oh yeah.
Napenda nyimbo yangu mimi na Khadija Kopa. Lakini pia napenda nyimbo yangu na Khaligraph.
Oh yeah, like Papa Jones, Khaligraph Jones, respect the OG.
Papa Jones. Hizo ni favorite yangu, lakini zilizobakia zote nazipenda. Ikifuatwa na nyimbo yangu ambayo iko kama ni bonus track inaitwa Bolingo na Ngai, kwa sababu nimeimba Kikongo na ni Lingala original.
Bolingo na Ngai. Nimeipenda hiyo. More power on top. Ngoma ya Hadithi ambayo uko na Diamond Platnumz, hii ngoma bana ni kama vile kuna ngoma ya zamani katika chorus nikiisikia ya H Mbizo ya Mchumba Wangu. Kile kipande ambapo unaimba hadithi hadithi then mnaitikia utamkolea mwenzenu mimi, inarudi tena utamkolea mchumba wangu. Unaona ile mwenzenu mimi mchumba wangu ni kama haya maneno kidogo yamefanana, hata yanavodondoka ni katika ngoma ya msanii wa zamani kidogo H Mbizo, ngoma inaitwa Mchumba Wangu.
Ndio, ndio.
Kuna inspiration hapa?
Kama unajua Hadithi Hadithi ni wimbo wa shule wa kitoto wa zamani sana. Kwa hiyo nadhani sisi tumepitia kwenye melody tu. Lakini mirindimo, mirindimo haizuiliwi kwenye muziki.
Kwenye ile mirindimo tunazungumzia ile melody.
Mtu yote unaweza uka building, lakini nadhani ukiqualify melody yenyewe hapo inaweza kuwa ni tatizo. Mirindimo si shida, nadhani ile hadithi hadithi utamkolea mwenzenu mimi mchumba wangu na mlavu, si tumeondoka hapo.
Yeah.
Kwa nadhani lakini Hadithi Hadithi ni wimbo wa kishule na wa kitoto na wa muda mrefu. Kuhusu qualify kwa sababu Chimbizo aliimba Hadithi Hadithi na si ruhusa kuimba hadithi. Sasa uimbe Malaika na Kupenda Malaika.
Oh yeah.
Ziko nyingi zimeimbwa.
Sawa. Nimekusoma. Tuta switch kidogo kwenye LSD Love Sounds Different, lakini pia tutapiga stories za Barnaba miaka 18.
For sure. Ndio.
Umesafiri nchi kibao katika hii miaka 18 ya Barnaba ambayo tulisherehekea pale Mlimani City.
For sure.
Lakini hii miaka 18 ni miaka 18 ya Barnaba kujitafuta, kujipata, kuanguka, kuinuka, miaka 18 ya hits, miaka 18 ya struggle. Moja kati ya tukio ambalo mimi nimekutana nalo na mara nyingi huwa linanifurahisha katika hii miaka yako 18 ya muziki ni pale ambapo mlienda Marekani, safari yenu ya kwanza unaenda Marekani, alafu Barnaba umebeba mkate unaenda nao Marekani.
Nikabeba mkate.
Bwana Barnaba umechapa mkate unaenda nao Marekani.
Super fail.
Bwana, Yaani mkate unaubeba, unautia kwenye begi, airport kwanza ya kwetu, kwenye ndege.
Marekani.
Yaani umeuficha pale airport usikamatwe, mpaka kwenye ndege, mpaka airport ya Marekani mnafika, ndo ule mkate ndo unanaswa sasa.
Ndio hata unda na mkate.
Ndo unamwambia Mwasiti, bana dada Mwasiti maliza, mimi unajua niondoka na mkate. Kwa hapa pote hapa mmepenya na mkate mkafanikiwa. Marekani mmedundishwa. Ule mkate ulikuwa una nini mpaka ukasafiri nao?
I say, nadhani utoto tu. Unajua mimi hivi naenda Marekani. Mara mamangu rest in peace popote alipo. Aliniambia Marekani hamnaga chakula kama cha Tanzania. Kwa hiyo unaweza kukutana na vyakula ambavyo beba mkate kabisa. Na si mkate tu, nilibeba mkate na chupa ya maji ya Kitanzania. Maji ya kule ni tofauti, mkate ni tofauti. Kwa beba mkate na nilibeba mikate miwili si mitatu. Yaani kwa maana yake niwe nakula silesi mbili mbili kwa siku. Sababu tulikuwa
Iwe mingi.
Akaniambia bana huku utateseka sana. Vyakula vyako vitakuchukua muda kuzoea. Sasa mimi namuuliza mama kweli? Mama, mama ushakwenda Marekani? Ah, mimi sina Marekani lakini najua vitu vyote. Okay? So mwanangu hamna chakula kule, beba mkate. Kwa nikabeba mkate na jamu. Blue Band kipindi kile.
Uko yani full mziki.
Umefungasha kwenye begi katikati. Nikaenda katikati ya begi.
Umeutia katikati ya begi.
Kufika pale Marekani pale United States of America, watu wakanidundisha. Bwana mkate vipi huu? Nashukuru alinipitisha nao, ila ulipita kwa sekeseke sana.
Mbinde.
Yule ukagua labda una mavitu ndani, ule mkate kagua. Wale wenyewe immigration yule angusha vicheko sana pale. Imekuwaje? Lakini nilipita nao na kufika kule nilijisikia mpumbavu sana. Sababu nikakutana na Manandos na McDonald.
Mavitu yenyewe.
Mikate yenyewe ambayo mkubwa ule ukila Super Fellow ule unaona kabisa unachezea koo.
Kwa kikweli one of the best experience, lakini nadhani ilikuwa ni utoto. Kwenye kukalia kwa mama, sasa mama naye
Sasa uliongea nao vipi pale? Au Mwasiti ndio alikuwa anaongea nao lugha?
Mwasiti alikuwa anaongea bwana, Mwasiti haikuwa hivyo kweli.
Kwa sababu lugha pia kwako haikuwa hivyo, ikabidi Mwasiti malizana nao wao.
Mimi nilikuwa nasikia UN, nilikuwa nafahamu na nasikia na naweza kuongea kidogo tofauti na sasa ninavyoongea.
Ila kuwezi kuongea.
Lakini hata confidence tayari naona mapolisi pale, mkate umekamata. Sasa guys, mkate una tatizo. Hata kujielezea hata siwezi, niko nyuma moja dada Mwasiti, maliza maliza mkate. Mwasema wewe ndio umetaka na vipi achia mkate.
Hatari.
Na mwasema basi kavipa achia baki nao. Lakini ni utoto, lakini baadaye walikuja sasa walivyo Mwasiti alivyoelezea statement ya mkate, kwa nini nimebeba mkate? Wale polisi ibidi wacheke sana, akaniambia basi nenda nao tu.
Wakakuachia pale.
Nikaondoka nao. Na ule mkate nilipofika nao, uweza mimi kikweli na siku 7 sikula mkate mwingine wote. Siku ya 8 kufikia kama Jumanne hivi nikaletewa mkate wa Nando's na makuku na michuzi fulani hivi. Ah kaka, ule mkate ulisha kuharibikia kwenye friji ule uliokuja nao.
Hatari.
Sikutaka kuugusa tena kaka.
Oh yeah?
Kabisa.
Kizazi sana. So the album is out right now, LSD, Love Sounds Different, number 1 album in the country right now, and hizi namba bado zinaendelea kucount, yani still counting.
For sure. For sure. For sure. For sure.
Na tumeshaongea kuhusiana na favorite songs zako, moment ambazo huwezi kuzisahau, story ambazo kiukweli hizi tunaziita untold stories, vitu ambavyo tulikuwa hatujawahi kuvisikia kuhusiana na maandalizi ya album hii hapa.
For sure. For sure. For sure. For sure.
So now I think machupa anaanza kutoka like back to back, moja baada ya nyingine zinaangushwa, international shows zinakuja, unadondoka hapo ma Nairobi Kenya, unadondoka mataifa kibao ambayo hukuwahi kwenda before.
Back to back. Sibamna. For sure. For sure. For sure.
So anything cha kuambia mashabiki, na kama una message yoyote ile real quick.
Mimi naomba tu watu waendelee kunisupport. Mwenyezi Mungu awabariki kwa nawashukuru sana na namshukuru Mungu sana kwa sababu kwa neema yake imefanikiwa, pasi na yeye basi hakuna chochote kile.
Yeah.
So shout out to everybody outside ambaye ana support on different angles, lakini pia tuendelee kusikiliza na kupakua, aweza kusikiliza au kuenjoy kuburudika the whole platform ambayo inapatikana, the whole digital platform, lakini pia lyrics zitaanza kutoka muda si mrefu.
Oh yeah.
Lakini in second album kinachofuata ni zitafuata, kuna videos zinakuja, alafu tuta release unplugged ambazo ni acoustic versions ambazo zimepigwa live na zimeshootiwa live.
Versions, Na wewe ndo fundi kwenye hiyo.
Na mimi ndio shughuli hapo ni sasa hapo nadhani mkubwa tutauana anytime.
Ah, hiyo ndo shughuli yako baba. Hatari, hatari, hatari.
Kwa naomba watu tuwawe tayari kwa sababu mambo yanakuja ni mazuri zaidi sana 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 zaidi. Kwa shout out to everybody ambaye ana support you guys, nawashukuru kwa support yenu kubwa ambayo mnanipa. Lakini tuendelee ku keep na ku support our good music always. And this is Barnaba Classic. Peace out. For sure.
Kizazi sana. E bana guys, nimepiga mastori kibao na Barnaba Classic, and album ya LSD Love Sounds Different is out right now, so go check it out. Au sio bana, ingia katika ile favorite store yako au platform ambayo mara nyingi unapenda kwenda kusikiliza mziki, kutazama mziki, na pia niambie ngoma ipi kwako ni pendwa, like what is your favorite song kutoka kwenye the album. Signing out, mimi the MVP, half man half amazing, Lil Ommy, the king of interviews, TZ Most Wanted. Hakikisha una subscribe channel hii, bonyeza hapo chini subscribe, pia bonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata hottest interviews kali kama hizi. Pia unaweza ukashare kwa washikaji zako kwenye group za WhatsApp, kwenye mitandao yako ya kijamii, angusha comment na like interview ya pakali ya kizazi. Holla at your boy.
The Little